Masuala ya kinidhamu ambayo yaliwahusu wanachama watatu waliokuwa wamehojiwa na kamati ya Mzee Mangula, na maelekezo ya kamati kuu ilikuwa ni kwamba ndani ya siku 7 baada ya kikao kile kamati ya Mzee Mangula iweze kukamilisha shughuli yake. Napenda kuwataarifu wana CCM na Watanzania kwamba ndani ya siku 7 zilizotolewa na kamati kuu, kamati ya Mzee Mangula ilikuwa imeshakamilisha taarifa yake, na siku ya Jumatano wiki hii kamati ndogo ya nidhamu na maadili chini ya Mzee Mangula itakuwa inapitia taarifa yake kwa ajili ya kuiwasilisha kwenye vikao vya kamati ya usalama na maadili na kamati kuu. Na bado tunapanga vizuri, baada ya Jumatano kamati kuu itakaa kabla ya mwisho wa wiki hii kwa ajili ya kupokea ripoti ya Mzee Mangula.
Katika hatua nyingine, CCM leo imepokea wanachama wapya kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao ni madiwani 11 wakiongozwa na meya wa jiji la Mbeya.
Tumekuja kwenye chama cha wananchi cha Watanzania, tutakuwa na fursa ya kuongea mambo mengi sana. Mimi naomba niseme tu mawili muhimu. Mheshimiwa Katibu Mkuu na wanambeya wote kwa ujumla na wananchi wa kata yangu ya Sinde, nataka tu ijulikane kwamba tumejiunga na CCM tukiwa tuna afya, tukiwa tuna akili, tukiwa tuna juhudi. Katika hivi hakuna kitu tumekiacha Chadema, tumehama navyo.
Natamka rasmi kwamba mimi sio mwanachadema tena. Mimi nimerudi kwenye chama changu. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pengine na waandishi wa habari, mambo haya yanabaki kwenye kumbukumbu kwamba mimi kuja Chama cha Mapinduzi narudi ni nyumbani. Mheshimiwa Katibu na waandishi wa habari na Watanzania wajue, watambue kwa ujumla, mwaka 85 wakati ule kadi tunapata kwa kusoma ile miezi 6, nilisoma na nikapata kadi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kuja huku nimerudi nyumbani, lakini sababu zipo za kurudi nyumbani. Nimekuwa mstahiki meya wa jiji la Mbeya kwa miaka 4, huu ni watano na kwenda kukamilisha. Nimeona kwanza juhudi za Mheshimiwa Rais, ni mambo mengi ambayo ameyafanya, mambo makubwa ambayo sasa unapozungumzia Tanzania tunaiona Tanzania mpya.